Sekondari unaendelea kushuhudiwa nchini, kaunti ndogo ya Baringo Kusini ikiathirika zaidi kufuatia utovu wa usalama eneo hilo. Baadhi ya walimu wamedinda kuripoti kazini na kuwaeka wanafunzi katika njia panda. Kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Wanji Sostin, mkurugenzi mkuu wa elimu eneo hilo George Ageyo amedokeza kuwa eneo hilo sasa lina uhaba wa walimu 119 wa JSS.
Akizungumza eneo la Marigat, Baringo Kusini, mkurugenzi wa elimu eneo hilo George Ageyo amesema kuwa tangu shule kufunguliwa mwakani, baadhi ya wanafunzi wamesalia nyumbani kutokana na umbali wa shule baada ya zilizo karibu kufungwa kutokana na utovu wa usalama.
The big challenge we have JSS, we have schools that were rehabilitated last year, so they didn't have, that is the bandit areas, they didn't have grade 7 and 8. So we didn't give them grade 7 last year. But now they have grade 7 and the children are many, more than 30, but there is no new registration of JSS. So their children are too far from other schools to go to those schools that they are required to go to. So we have children who are stranded. The schools they can go to is very far, and they don't have JSS registration in their own school.
Ageyo amewarai wakazi waliohitimu na vyeti vya diploma na shahada katika taaluma ya elimu kujitolea na kuokoa wanafunzi wa gredi ya 7 na 8 kabla ya serikali kutimiza ahadi ya kuajiri walimu 20,000.
We have a shortage of about 119 still required, meaning about additional 2 teachers per each school. But currently we are persuaded, because we have only 6 primary classes, we have persuaded teachers who are able, the teachers with diploma or graduates who are teaching in the primary schools, to join in and start helping in subjects that they can in grade 7 and 8.
Mbunge wa Baringo Kusini Charles Kamuren hata hivyo amesikitishwa na hali hiyo, akisema kuwa walimu na wanafunzi eneo hilo wanapata ugumu wa kung'amua mtaala wa umilisi CBC, huku wakiitaka serikali kuingilia kati kuhakikisha kuwa wanafunzi wa eneo hilo wanakuwa na usawa na wengine nchini.
They should consider affirmative action in regions like my region here because of banditry, because of challenges that we have undergone. We need, and I want to, because I have those who have graduated, we will need, when the moment they will be employing, they consider the residents of these bandit areas because they know how to survive and how to live and move with this population. So I call upon the government to consider us on that.
Eneo hilo limekuwa likishuhudia utovu wa usalama huku baadhi ya shule zikisalia mahame kufuatia uhaba wa walimu na mashambulizi ya mara kwa mara. Wanji Sostin, TV47.
Taarifa hiyo ya